Hebu angalia na huyu kijana mdogo unaletwa hapa kama mzigo, na yule takataka, yule msichana asiyekuwa na akili timamu, unawezaje kuja kufanya kazi hapa eh? Halafu hata usalimii, unabeba na mabega unayatandaza kama vile mtu mwenye nacho, kumbe huna chochote. Eti wewe unaokotwa okotwa tu huko. Mmesikia hii ni baa ya familia? Na wauliza nyinyi, mmesikia hii ni baa ya familia? We mtoto wa kiume, si ukapambane huko, unakuja kufanya nini hapa?
Bro, aisemi sijui matatizo uliokuwa nayo na sista wangu, lakini mi nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta kiume, kutafuta kama mwanaume kama wewe unavyotafuta. Lakini haya mambo unayoniambia mimi sielewi yanatoka wapi. Sisi watoto wa kiume, kwa nini tunaongea maneno ya namna hiyo kama maneno kwenye kanga bwana? Sisi ni wanaume, inabidi tuongee kiume. Una shida gani bro? Hebu niambie, wewe na sista yangu mna shida gani?
Halo, tena usiniambie mimi au maneno. Simtaki dada yako katika hii baa, ndo kitu ambacho ninagombana na dada yako. Amefanya maisha yangu yamebadilika sana katika hii baa. Nafasi yangu katika hii baa imeshuka, watu hawaniheshimu kama zamani. Mimi ni Don Master, ni manager wa hii baa, lakini yeye anaweza kuleta watu muda na wakati wote anaotaka. Haikuwa nafasi yake hiyo, na hicho ndicho sichopenda, kuingiliwa katika kazi yangu.
Bro, kuna kitu ambacho uelewi hapo. Dada yangu anajitahidi tu kuweza kutimiza majukumu yake ili aweze kupata chochote kitu. Ulichotakiwa kufanya ni kufanya kazi kwa bidii, wewe pamoja na dada yangu, lakini sio kumpiga vita dada yangu. Ninavyomjua Mohana hajawahi kushindwa hata dakika moja, na huko mnakopelekana mtapelekana pabaya, mmoja wenu atapoteza kazi. Kuwa makini bro, huu ugali tu sio mbaya ukashia na kila mmoja. Kwani vitu vyenyewe vitu vingapi bro? Ni kitu kidogo tu.
Umeota mabawa eh? Umeshaota mabawa siku mbili tatu hizi ulizokuja hapa, unaona unaweza kuongea vile unavyotaka. Ngoja nikwambie, atakayeondoka katika hii baa ni huyo dada yako. Labda mimi sio mwanaume kamili.
Nilipokuambia jana uame, ulikuwa unafikiria kitu gani? Eti wewe Hana, una shida gani wewe? Unajamulia kwamba unaweza ukakaa hapa nyumbani kwangu kwa muda gani? Baada ya mimi kukwambia kwamba unaweza kuondoka katika nyumba yangu, sikuhitaji tena, lakini hilo hujaliona. Bado unaendelea kulala kabisa katika nyumba yangu. Hivi wewe una akili timamu katika kichwa chako kweli? We msichana unajitambua, alafu unanuka mapombe katika nyumba yangu, unakunywa pombe.
Kwani sauti ya nani tena jamani eh? Kwani wewe unaongea vitu gani? Nyumba gani hiyo nyumba? Kwani mimi nimeibeba mgongoni au nimeikamata kichwani? Piga nini jamani? Binadamu jamani, watu wengine jamani, unanipiga mimi? Una bahati leo, yaani kama nguvu zimepotea kidogo hivi, alafu kama unapotea unakuja hivyo. Wewe binadamu kweli au?
Hivi kweli unakunywa pombe katika nyumba yangu? Unalewa katika nyumba yangu? Haya ndo mambo nisiyoyataka. Nilikuwa namwambia Frenki kila wakati, huyu binti ambaye tunamwachia ndio uko nje, haya ndo madhara yake. Sasa hivi umeamua kuja na pombe kabisa, unalewa katika nyumba yangu, huoni hata aibu. Wewe Hana, nakwambia utabeba virago vyako na kuondoka. Mpumbavu mkubwa wewe, huna akili. Unakuja kumfundisha eh? Wewe unakuja kumfundisha Ria ni kitu gani?
Ria ni nani tena? Eti kwani wewe nani? Mtu mwenyewe hutaki kujitambulisha, yaani umekaa hapo unatoa macho na kunipiga vibao tu. Sasa nifanyeje? Mi ndo shakubali tena vibao, unaweza ukaongeza na vingine. Mi sijielewi. Mimi ninachojua huu mjengo niliununua mimi na mume wangu, tunaishi hapa, kwa hiyo tunafurahia maisha. Yaani unaniona mimi nafurahia maisha kama kitu gani?
Na iko kisura chako kidogo kama udongo uliofinyangwa vibaya. Kesho utakapoamka nikukute hapa ndani kwangu, utanitambua. Yaani unakunywa pombe katika nyumba yangu. Hey, sitaki mtu akuniumiza kichwa hata dakika moja. Naona sasa hivi umekuwa mtu mzima, unaweza kutoka nje ukafanya malaya tu.
na kisha ukarudi umeelewa.
Jamani, dada Hana sijui amekunywa vitu gani? Yaani ukimwangalia hivi, yaani amelegea. Yaani ukimwangalia, yaani hata mimi nimemwita dada Hana, hajageuka mara mbili. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anatembea, yaani utasema anaanguka wakati wowote. Kwani ni vitu gani hivyo jamani, ukinywa unalegea alafu unataka kuanguka? Eti Madam Boss, umemwona dada Hana? Yaani uko chumbani. Hey, mama leo anamkwangua maini.
Na wewe unataka kunywa ama unataka nini? Mnaenda huko nje mnakunywa mapombe ya ajabu ajabu tu. Hatujui hata ni mapombe gani ambayo mnakunywa. Mnaleta tabia za ovyo huku nyumbani. Wewe kichwa bunduki, unanisikia vizuri? Siku ambayo utafanya kama alivyofanya huyu mshenzi mwenzio, ndo siku utakayoondoka. Hamna hata aibu nyinyi, mnasaidiwa, mnabebwa mbebeki. Mama yangu amejitahidi vya kutosha, amewapa hata hewa ya kukaa katika nyumba yake, lakini ambebeki. Na kichwa chako utasema tofali lililokatwa katikati.
Nilikuwa sijui, kumbe tulibebwa mgongoni. Sasa lakini mbona mimi sijapata utamu wa mgongo? Hey, jamani Madam Boss, mimi nimemwona tu hivyo. Mimi nikajua kwamba hata haya maji huku unaweza ukanywa ukalegea. Huwezi kujua. Tokea nimemwona amelegea vile. Sijanywa hata maji. Naogopa kwamba naweza nikalegea. Sasa nikilegea nikapoteza nguvu, si nitaanguka, nitavunjika. Hey, na hiki kichwa changu kisichokuwa na nywele, si nitakurumuka.
Endelea kujitoa ufahamu, jidai kama mtu uliyechanganyikiwa. Mama yangu jamani, hawa wasichana wa bei rahisi watamtoa roho. Msichana mwenyewe mchafu, nanuka ngonda, sijui ukoje yani. Umekaa hapa unanipigia kelele badala ya kwenda kufuta vile viatu viko pale nje. Nguo zangu za ndani nimeziacha bafuni, nimeloweka, zinatakiwa zikafuliwe. Unakuja kukaa hapa na kuniambia upuuzi? Nitakukata mbao sasa hivi. Na hicho kichwa kilichokaa kama fenesi ambalo alijaiva vizuri, ndipo utakaponielewa.
Jamani, nguo za ndani si vitu vya sirini? Hivyo ni vitu vya sirini. Unatakiwa msichana ufue mwenyewe.
Utaenda kufanya kazi niliyokuagiza ama bado utakaa hapa na kubishana na mimi? Eti wewe?
Nitafanya, nitafanya jamani, nitafanya.
Nimekuja kukuomba msamaha. Unajua Teddy, nimetambua kwamba nimempoteza rafiki. Lakini Teddy, kwa nini uliachana na Robert? Ni kweli mimi nilimpenda Robert kwa moyo wangu wote, lakini inaonekana Robert hakunipenda mimi. Lakini uliwezaje kumwachia yule msichana fukara akaweza kukaa karibu na Robert? Nilijua kwamba wewe ni tajiri na mamake Robert tayari alikuwa ameshakupendekeza kuweza kuolewa katika familia kina Robert. Ni nini kimetokea? Mbona sielewi? Ni kweli umekuja kuniomba msamaha ama umekuja kutaka kujua kwamba mahusiano yangu na Robert kama yamevunjika? Mansun, wewe sio rafiki wa kweli, kwa sababu kama rafiki wa kweli ungenielewa. Mimi nilikuwa sijui kama wewe unampenda Robert, ningejuaje? Tulikuwa tunakaa na kusimuliana, lakini sikujua kama mtu ambaye tunayemwongelea ni mtu mmoja. Ulitakiwa uelewe hilo. Na kama wasiwasi wako ni kwamba mimi niko na Robert, nataka nikwambie kwamba mimi siko na Robert. Mimi nafanya kazi katika kampuni ya kina Robert, lakini siko na Robert na wala hatujawasiliana kwa muda mrefu. Nilikuwa mjinga Teddy, niligubikwa na ghadhabu na uchungu na akili mbovu. Teddy, unajua kidogo nipoteze nusu ya maisha yangu kwa ajili ya Robert. Lakini hebu fikiria, Robert tunayemwongelea sasa hivi yuko na msichana ambaye ni ndugu yangu. Namjua vizuri, hajui hata kuoga, hata sio mrembo. Robert amekiona nini kwake? Ndio maana nikaja kwako ili niweze kukwambia kwa nini unamwachia Robert. Anakaa kama kuku wa kienyeji asiyejua kufugika. Mi nadhani kuna kitu ambacho huelewi. Robert ni mtu mzima, anaweza kuamua chochote kile anachokitaka katika maisha yake. Anaweza kupanga kuwa na mtu yoyote yule anayemtaka. Hakuna mtu ambaye anaweza kumpangia mtu mzima ni nani wa kuwa naye. Kama amemchagua huyo msichana, maana yake hilo ndio chaguo lake. Ameona kwamba wanaendana na ndio maana ameamua kumchagua. Mansun, mimi katika maisha ya Robert sipo na wala sitaki kuongelea maisha ya Robert. Ya kwangu mwenyewe yananishinda. Nitakaaje hapa kumwongelea mtu ambaye tayari ana mafanikio tele katika maisha yake? Unawezaje kufanya hivyo? Teddy, kwani utamwacha Robert hivyo tu?
Aweze kuondoka katika mikono yako na kumruhusu mwanamke mjinga yule aweze kuwa naye. Ah, Teddy, hebu amka, pambazuka.
Kama unamtaka unaweza kufanya kitu chochote, lakini sio mimi.
Unajisikiaje sasa baada ya kukuleta hapa? Umepata hewa safi? Unaona sasa tunaweza tukakaa na kuongea kama watu wazima? Ana, wasiwasi wako uko wapi? Kwa nini hutaki kuniamini? Kwa nini kila wakati unakuwa na wasiwasi? Tokea mama yangu ameingia na kuja kuzungumza na mama yako, naona umebadilika sana na huniamini hata kidogo. Unanionaje mimi? Unajua nimeriski maisha yangu kiasi gani kuweza kuwa pamoja na wewe?
Nakuelewa Robert, na pia nashukuru kwa ajili ya hilo. Sio kwamba nimebadilika, ni woga tu uliojaa katika maisha yangu. Robert, mimi nakuamini, na tokea umeweza kunishika mkono, hakuna hata siku moja ambao umeniacha. Sema tu mamako amenitisha, lakini pia nilitaka nizungumze na wewe kwamba usigombane na mama yako. Yule ni mama yako, unaweza kumweka karibu na ukamwelewesha tu akakuelewa. Wewe ni mtu mzuri, naamini hivyo.
Kuna kitu kimoja ambacho hutoelewa kuhusiana na mama yangu. Mama yangu humjali mtu mwenye kitu. Ni mama yangu, namjua vizuri. Kwa hiyo hata nimweleweshe kitu gani hawezi kunielewa, lakini ipo siku moja atanielewa. Ana, kuna kitu mimi sijawahi kukuambia na nataka nikuambie ukweli. Unaona watu wote hao wanaokuambia kwamba Robert anakupenda, Robert anakupenda, hawatanii, wako sahihi kabisa. Mimi nakupenda tena kwa moyo wangu wote. Siku ya kwanza nilipokuona katika nyumba yetu ile, nilivutiwa sana na wewe na nilitamani kuwa karibu na wewe, na niliapa nitakulinda na nitajitolea kwa kila namna ili kuweza kukusaidia.
Tayari nililiona hilo Robert, nilipokuwa nakutazama. Niliona kwamba unanipenda. Niliona mapenzi katika macho yako. Hata mimi pia nakupenda Robert. Napenda namna unavyonisaidia. Napenda namna ambavyo unaniongoza njia. Napenda kila kitu kutoka kwako. Lakini najaribu kukulinda. Sitaki uweze kuwa na magomvi na wewe na familia yako. Najua mama yako anakupenda pia. Jitahidi uweze kumwelewesha. Mimi naamini ipo siku atatuelewa tu.
Basi kama uliliona hilo, tambua mimi nakupenda na kujali na kuheshimu na nitakulinda pia.
Sasa naona umeamka kutoka katika ule usingizi wa pombe uliokuwa nao. Nataka tuongee. Ana, sitaki kukuona katika nyumba yangu. Hatua uliokuwa nayo sasa hivi sio ya kukaa hapa nyumbani kwangu. Naona umeanza kunywa mapombe, umeanza kuizoea nyumba kama nyumbani kwako, umeanza kufanya uchafuzi wa nyumba yangu kwa harufu za pombe, na sitoliruhusu hilo. Hapa ni nyumbani kwangu mimi na familia yangu. Unanisikia vizuri? Utabeba kila kilichokuwa chako na kuondoka.
Jamani shangazi, nani kanywa mapombe tena jamani? Mimi mbona nina akili timamu shangazi? Sikiliza nikwambie shangazi, unanifukuza sasa hivi shangazi, niende wapi? Sina chumba, sina godoro, sina kitu chochote jamani. Nitalala juu ya meza shangazi kule baa. Shangazi, nilionja tu pombe, unajua tena nilikuwa naangalia jamani, hizi pombe kwani watu mbona wakinywa wanakuwa na furaha? Nikawa natafuta furaha shangazi, kwa sababu yani tokea nimekaa hapa shangazi, mashavu yenyewe hata kucheka yenyewe tabasamu alipo. Kila siku shangazi unagomba, hatuwezi kukaa pamoja tukacheka tukataniana tukasema hivi shangazi.
Funga bakuli lako wewe, punda mkubwa wewe. Unaniambia kitu gani? Shangazi yako ni nani hapa? Kahaba mkubwa wewe, umechoka kujiuza huko eh? Sasa kwa taarifa yako, jioni ya leo nisikukute hapa nyumbani kwangu. Usije ukaniharibia familia. Mume wangu mwenyewe hawezi kuja nyumbani amelewa kama wewe. Unataka kuja kuniletea upuuzi, alafu unaniambia unaitafuta furaha. Hiyo furaha utaenda kutafuta kwa hao makahaba wenzio, sio hapa.
Hivi kwani shangazi, mbona unakuwaga na roho mbaya namna hiyo? Shangazi, ni nyumbani kwako sawa, sijakataa. Kila wakati unanifukuza, kila wakati unanitupa nje. Shangazi, kila usiponitupa nje unanipiga mabao. Shangazi, kwani vipi? Mbona wakati nilipokuwa nasugua sufuria mpaka kucha zangu zinaisha ulikuwa unifukuzi? Sasa hivi kwa sababu umempata ule kichwa upara, kichwa danga,
Sasa hivi ndo unaona sasa unifukuze. Shangazi, kama kuondoka nitaondoka, nivumilie siku mbili tatu niweze kupata chumba. Kwani shida inakuwepo wapi shangazi? Mbona uko na roho nyeusi jamani? Jamani, shangazi yangu lakini ana roho nyeusi kaka niki jamani? Mbona unanongwa namna hiyo wewe? Nipangie ni kitu gani cha kufanya katika nyumba yangu wewe? Umesikia wewe ndo robo. Huwezi kunisumbua katika nyumba yangu, wewe ni sawasawa na inzi tu ambaye naweza kumfukuzia huko nje. Wewe ni nani wa kusema hayo maneno hayo? Unanigombeza wewe kama nani? Tena unanyosha sauti yako. Tena nimeamua, sio baadaye, ni sasa hivi. Nenda kapange takataka zako zote na uondoke katika hii nyumba. Mimi sio shangazi yako, na chochote kikikupata usije ukasubutu kabisa unarudi hapa nyumbani. Makubwa haya jamani. Nimesema siondoki na hakuna mtu wa kuniondosha hapa. Na nakwambia kama wewe kweli shangazi yangu, nibebe unitupe huko nje, kwa sababu siondoki, si banduki. Na anko akija namwambia nitaua, nitaua.
Vipi kijana wangu, unaendeleaje Robert? Hatujaonana siku mbili tatu hizi. Vipi huyo binti ya jambo? Kwa sababu unaonekana umewekeza muda mwingi sana kwa huyo binti. Hata sasa hivi katika chakula cha usiku hatukai tena kama familia. Most of the time unakuwapo haupo. Sasa sijui ni ubizi ama muda wako mwingi umempatia binti kuliko hata familia yako. Tambua hata sisi pia tunakuhitaji. Unapotoka kwa huyo binti, basi hata tuchangie mambo mawili matatu pale katika chakula cha usiku.
Hapana baba. Changamoto kubwa ni mama. Kama unavyojua, mimi na mama ni kama tumekuwa paka na panya. Mama hataki kuelewa msimamo wangu, na mimi sitaki kumpa nafasi ya hicho anachokitaka, kwa sababu sicho ambacho mimi ninachokitaka. Baba, nataka mama aelewe kwamba yule msichana mimi nampenda na ninamjali. Ni mtu ambaye siwezi kumwacha tu hivyo. Ni mtu ambaye nimeona maisha yangu yakiwa yanaendelea vizuri mikononi mwake. Nawezaje kumwacha eh? Yeye mwenyewe, wewe ungepangiwa na wazazi wako kwamba wakumwoa, ungemwoa yeye kweli?
Kijana wangu, hebu msamehe mama yako. Tayari umeshamjua mama yako ni mtu wa namna gani. Hakuna haja ya kuumiza kichwa kwa sababu hana kitu chochote ambacho ataweza kukifanya. Mimi niko pamoja na wewe, ninakusupport 100%. Unatakiwa uwe na imani na baba yako. Mama yako ni mwongeaji tu, lakini utekelezaji ni zero and everybody knows that. Sijui kwa nini unapata changamoto.
Naelewa baba, lakini natamani kama mama naye angejua kwamba mipaka yake iko wapi. Angejua kwamba hawezi kumpangia mtu namna ya kuishi katika hii dunia. Ni mama yetu, tunampenda, tunamheshimu na kumthamini, lakini kuna vitu inabidi avielewe kwamba wakati unapofika wa kijana kumchagua mwenza wake, ni kijana mwenyewe atakayeamua, kwa sababu yeye ndo anayeenda kuishi na huyo mwenza wake, na mama haji kuishi na mke wangu, bali mimi ndo nitakayebeba jukumu la kuishi na mke wangu.
Na kuelewa vizuri kabisa kijana wangu, na usijali, mimi nitazungumza na mama yako polepole tu, atanielewa.